Bana, tupo Bimax na Rommy 3D. Brother, uko poa?
Yo. Nako poa ndugu yangu.
Nakuona mapema sana umekuja kumsupport kubwa la Insta, umekuja kumsupport Prince HD.
Ndio.
Kwanza wamekula ubalozi leo. Unazungumziaje nafasi walioipata hapa?
Mimi naamini kabisa huu balozi ni wa pesa nyingi. Unajua sio watu wa mchezo mchezo. Kwa mimi naimani kabisa ndugu zangu wamepiga hela nyingi. Kwa hiyo alhamdulillah tutakutana sheli.
Okay. Oh, wow. Nasikia wameahidiwa kupewa hela nyingi sana sana sana. Kama kijana, namna gani ambavyo unaweza ukamshauri kubwa sasa hivi, ukamshauri Prince kwa namna ambavyo wameaminiwa?
Waache kulewa kwenye baa nyingi tofauti tofauti. Baa yao sasa hivi ni hii.
Okay.
Kwa sababu wao wanadanadana sana, baa ni nyingi. Unakuta baa hii, baa ile, wanakuja kupata matatizo bure. Sasa hizi baa yao iwe hii, wafanye kazi, watulie, wa focus. Ubalozi usiishie hapa kwenye mambo ya baa, waende kwenye ubalozi wa vitu vingine tofauti. Maana yake wafanye kazi ambazo zimewatambulisha kwa kila mmoja. HDV watu wamemjua kwa sababu ya movie. Bora Insta amemjua kwa sababu ya movie pia, lakini pia ni socialite kwa mambo ya mitandao. Kwa wakaze kwenye hizo sekta zao ili wapate ubalozi mwingi, isiishie hapa.
Msimu wa mahaba au Valentine mwezi wa pili umekuja mwenyewe, na kuaje hii?
Bwana, mke wangu alikuwa yupo, amerudi jana. Leo alikuwa kwenye matangazo, alikuwa anafanya matangazo mengi, anashoot muda wote, kachoka vibaya mno. Nikamwambia wewe pumzika, acha mimi nikawakilishe.
Hivi msimu huu wapenda nao umemzawadia nini Shilole kama zawadi ya Valentine, kwa sababu tunaamini ndio ambaye unampenda kuzidi wanawake wote Tanzania?
Obvious nilipanga Valentine hii nimnunulie gari, lakini michakato kidogo imekaa sivyo ndivyo. Kuna kitu nitampa inshallah.
Na itakuwa ni siku ya Valentine.
Ni siku ya Valentine. Kwa sababu sitaki kukifungua, nitampa siku hiyo.
Okay.
Nitapost.
Tofauti wa Valentine hii na Valentine zilizopita kwako Rommy ni iko vipi?
Hii naona sana sana kilichoongezeka, nimeona event zimekuwa nyingi. Kama kuna event ya Mlimani City ya nani ya Zuchu, tumealikwa kwa maisha hii event kwa sababu itakuwa kubwa. Yaani nahisi ile event italeta utofauti fulani kwa sababu kidogo imeandaliwa kiukubwa. Yeah.
Hapo hapo mmetumia ngoma Zuchu kwamba jimbo limeshachukuliwa, mali yake imeliwa. Umeonekana Rommy nao umehusika na Shilole kutupa kijongo kumjibu Nuh Mziwanda.
Ni uongo, hatujamjibu kwa sababu ile ni nyimbo Shishi anamsupport Igi Zuchu kila nyimbo anaotoa, kama ambavyo Zuchu anapenda kumsupport Shishi kwenye kazi zake. Kwa hiyo ile kaeka tu nyimbo na unashangaa watu wamechukua wao wanajibu. Si hatuwezi kujibu kwa sababu ndugu yangu utamjibu mtu ambaye umeachana naye miaka 10, miaka 20 nyuma, miaka mingapi nyuma, miaka sio, umenielewa? Mtu wa kumjibu umeachana naye mwezi uliopita bado ma ex moto. Sasa Shishi tangu aachane na yule kashatimika kawa na yule, kawa na yule, umeelewa? Kaolewa, kafanyaje, kaachika kweli. Leo hii tuje, yani yule tusimlaumu. Sijui unanielewa. Yule ni mtu ambaye ni mwanamuziki. Kiki yake ni nani? Anatafuta riziki, sio kwamba sijui anampenda Shishi, sijui true love, ni uongo. Yaani mvuta picha leo kiki Shishi boom hayupo kwenye maisha yake, yani kwamba amzungumzii. Wewe ungemzungumzia? Ungenioji kuhusu yeye? Kwa hiyo lazima amzungumzie Shishi ili aweze kuendelea kusustain. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kibinadamu kuna muda unakuwa unaelewa kwamba huyu naye ni mwanaume mwenzangu anatafuta riziki. Hebu muache kwanza.
Wanaume unawashauri nini wanaume ambao wanamiliki picha za maex zao sasa hivi?
Dakika tatu.
Zinaisha, hii ndio ya mwisho hii. Unawashauri nini wanaume ambao wanamiliki picha za maex wao?
Wakiachwa achika.